Makueni.
Na watoto mayatima wanaopitia dhuluma za kila aina wamepata afueni baada ya serikali kubuni sheria itakayotumika kulinda haki za watoto nchini. Kulingana na katibu wa huduma kwa jamii Joseph Motari, watoto kutoka familia zaidi ya 350,000 nchini wanapitia masaibu sihaba baada ya kupoteza wazazi wao. Serikali ikilazimika kujumuisha familia hizo kwenye mpango mzima wa Inua Jamii na kufikisha idadi hiyo hadi milioni 1.6. Idadi ya wanaonufaika na mpango huo kwa lengo la kupunguza idadi ya familia za kurandaranda mitaani.
1.2 million beneficiaries through cash and health education fund and the State Department for Gender. At least they are doing homework with their parents. The lead actors here is the Minister of Education, changing of the sex organs for Minister of Health. We have our Minister of Labor.
Today marks the beginning of a concerted effort to create a safer and a brighter future for all children in Kenya. Our collective resolve, strategic planning, and collaborative spirit will drive us forward in eradicating violence against children, ensuring every child grows up in a safe, nurturing, and protective environment. I urge all parents and guardians to ensure the safety and well-being of their children. Keep the children under adult supervision. If they are in school, let that child be kept under adult, under teacher. If they are at home, please make sure there's an adult who takes care of the children.
Na kwingineko, mtambo wa nyuklia.